MC Media, pata yanayokuhusu. Kama kawaida wananiita Malenga Chiwana. Hii ni MC Media, tunakikuza Kiswahili katika eneo la Pwani. Ikiwa leo tumeingia zaidi mpaka tumekumbana na walimu wenyewe wa Kiswahili, walimu wa fasihi kama kawaida. Labda tukianza tu kwa majina, lakini kabla hatujaendelea, kisha kwamba katika ukurasa wangu wa Facebook pale kama Malenga Chiwaya una follow, unagonga like ya kwako, unadondosha comment, unaniambia tu ni kipi ambacho kinakuvutia zaidi katika maeneo haya. Alafu pale YouTube pia kama Malenga Chiwaya, kisha kwamba una subscribe, mambo inakuwa mzuka zaidi.
Jina naitwa Wilfred Mtati, mwalimu wa fasihi.
Unatokea maeneo gani ya Kenya?
Mimi natokea maeneo ya Kitui County.
Ni kitu gani ambacho kilikuvutia sana wewe ukaamua kufanya fasihi na wala sio mambo mengine?
Kuna migogoro ambayo inazungumziwa pale katika fasihi andishi, iwe fasihi simulizi. Sasa ile migogoro ndo lilivutia sana, ndio tuweze kutatua ile migogoro kupitia wahusika katikati.
Katika ile jamii itakayokuja baadaye, wewe una maoni gani ama una malengo gani kuhusiana na masuala mazima ya fasihi?
Malengo yangu katika hii mambo ya fasihi au kubombea katika fasihi ni kukashifu na kuonya mienendo asi na mienendo chanya katika jamii ili kuwezesha vijana na wanajamii kuendeleza maendeleo na kuleta ile utangamano katika jamii na kuelewana kabisa.
Mimi Bwana Wilfred, sihisi kwamba fasihi ina manufaa haswa kwangu, isipokuwa tu naona kwamba inanufaisha tu yule mwalimu peke yake anayefunza kwa sababu anapata mshahara. Labda tueleze fasihi haswa ina faida gani kwa jamii ya sasa?
Naam, fasihi ina faida nyingi tu, si kwa yule mwalimu ambaye anafunza wanafunzi apate mishahara, lakini ina faida nyingi. Kwa mfano, fasihi haswa ni kioo cha jamii, ambapo mambo ambayo yanaendeleza katika zile tamthilia, riwaya na hadithi fupi na ushairi, unapata kupata maudhui kabambe, ambayo maudhui kama vile mambo ya ndoa, wanafunzi wanaweza kujisaidia migogoro ya ndoa, migogoro ya tuseme kwa mfano elimu, wanaelewa kabisa mambo ambayo yanaendelea, haswa kinachoendelea darasani kinafanyika kule katika jamii. Vile vile fasihi ina umuhimu, inakashifu matendo ambayo si mema katika jamii. Sasa mwanafunzi akisoma pale atapelekea wanajamii wenzake au vitendo ambavyo vinafanyika, kwa mfano ukeketaji wa wanawake, aende akaonye kuhusiana na madhara yake, na mambo ni mengi. Fasihi ina umuhimu sana katika jamii.
Bwana, nikisoma nilikuwa naona kwamba fasihi ina tanzu mbili ambapo ni fasihi andishi na fasihi simulizi. Labda wakumbushe tu wale wanafunzi labda ambao wanatazama hapa na wale walimu labda tanzu za fasihi na vipera vya fasihi ni zipi?
Naam, fasihi imejigawa kama vile mwenzangu anavyosema hapa katika tanzu mbili kuu, fasihi andishi ambayo ina vipera. Vipera vyake fasihi andishi ni kama vile riwaya, tamthilia, hadithi fupi na ushairi, novela na nyinginezo. Katika fasihi simulizi imejigawa katika vijipera vingine vitano ambapo kuna malumbano ya utani, kuna kama vile ushairi simulizi, kuna hadithi simulizi, kuna hekaya, semi na kadhalika.
Asante sana Bwana Wilfred, labda una maoni gani kwa wale watu ambao labda wanachukulia kwamba fasihi ni somo tu bali haina manufaa katika jamii?
Wito wangu ni kwanza kuamsha jamii kuhusiana na mambo ya especially ama haswa katika hii fasihi simulizi, mambo ambayo yanatendeka pale katika jamii. Tukuze jamii, tukuze fasihi, maana hao ni mambo ya kitamaduni. Tuanze kukuza mambo ya kitamaduni, tuanze kufuatilia yale mambo ya ushairi, ndio tuweze kuendeleza jamii. Kama vile ukiangalia jamii ya Kipwani imebombea sana katika mambo ya ushairi na nyimbo. Kwa hivyo ningesii jamii tofauti tofauti zijikite au ziamushe ule utamaduni wao.
Okay, unatoka katika jamii gani Bwana Wilfred wewe?
Natoka katika jamii ya Ukambani.
Wale wanangu waangalia bluu.
Wale tunaenda Mombasa tunaangalia maji ya bluu.
Asante sana. Bila shaka alikuwa mwalimu Wilfred ambaye ni mwalimu wa fasihi kutoka upande wa Kitui kule, ambaye leo tumekumbana naye katika eneo hili la kaunti ya Kwale akichambua ama akizungumzia masuala mazima haya ya fasihi. Na bila shaka hii ni MC Media, Malenga Chiwaya ndio jina langu. Hakikisha kwamba una subscribe pale kwenye mtandao wangu wa YouTube, unadondosha comment ya kwako na una like, una follow pia kwenye mtandao wangu wa Facebook. Twende pamoja, kameraman wangu anaitwa Salim Wendo, kipendo amuita kijana Saliba. MC Media, pata yanayokuhusu.